Mzee, vipi?
Ah, sorry.
Vipi?
Usafi kidogo hapo unajua?
Musa, vipi?
Eh. Haya na toa nataka niweke sehemu moja hivi yakauke niyachome.
Simama. Njoo, njoo Musa. Njoo.
Na yale kule nataka nikachome.
Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo kwanza, njoo kwanza. Habari.
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko sawa?
Ya, niko sawa.
Mambo yanaenda?
Yeye.
Okay. Kufanya nini hapo?
Umeona ya madude? Mvua zinazidi kunyesha, yanazidi kuharibika, inatoa harufu mbaya.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niyakusanye kusanye hapa, yakauke na jua, niyachome moto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka nichukue viroba roba, majani haya yote haya.
Okay.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Majina yako matatu.
Mimi naitwa Musa John Waya.
Musa John Waya. Nanga Mpela Litete. Kuna majina yanafanana.
Ah, yafanana.
Musa John Waya, Nanga Mpela Litete.
John Waya. Eh. Litete.
Kuna vitu vinashabihiana.
Hapana.
Sasa ukiona mtu anafanya jukumu la mwenzie, ina maana wanaingiliana.
Ya unamaanisha nini? Lakini mimi niko na nani tu.
Ukiona mtu anafanya jukumu la mwenzie, ina maana anaingiliana kimamlaka.
Ah, mna mimi ni kama mpangaji wako na hii ni mazingira ambayo ya nyumba yetu.
Ndio. Wewe umepanga kiwanja, umepanga mazingira, umepanga chumba.
Ah, sasa unajua faza,
Umepanga kiwanja, umepanga mazingira, umepanga chumba.
nimepanga chumba.
Haya mazingira haya wewe ya nini haya? Chumba chako kiko wapi hapa?
Ah, sasa kuna muda unaweza kukuta napita na demu wangu hivi anaona matakataka kama hivi.
Kwa hiyo unataka kusema mimi mchafu.
Ah, na ndio maana sijamlaumu mtu. Nimekuja mimi kama mtu ambaye mpangaji wa hii nyumba, nimeamua kuja kufanya usafi.
Sawa, kama mpangaji unatakiwa utoe taarifa. Kama unaweza kuja na mgeni ukatoa taarifa, kwa nini unataka kufanya usafi bila taarifa? Unaficha nini?
Sasa lakini faza, usafi si kitu cha kawaida ambacho,
Nani kakwambia? Wewe unajua kwa nini mimi sipasafishi huku?
lakini unajua kwa mfano hapa mvua zikiendelea hivi,
Na kuuliza swali, unajua kwa nini sipasafishi huku?
sijajua.
Haya, huku ni sehemu ya mgodi, kuna madini.
Lakini sasa mimi nikaona tu kama kijana wako. Eh?
Kuanzia ulikofukua fukua pale, tuseme ndio umechukua madini yangu ya milioni 50.
Faza bwana, hebu acha utani bwana. Sasa hapa
Siko kwenye utani, niko kwenye serious. Sehemu hii sipendi mtu aje kwa sababu kuna madini. Wewe umefukua fukua sasa hivi pale, umechukua madini yangu matatu, thamani yake milioni 50.
Faza, sasa hapa madini yanatoka wapi wakati kuna mauchafu tu haya?
Aha. Hilo ndo neno nilikuwa nasubiria. Kwa hiyo mimi ni mchafu, si ndio? Musa umesema mimi mchafu.
Lakini hebu angalia hata serikali wakija hapa bwana,
Musa umesema mimi mchafu.
sijasema wewe mchafu, nimesema hapa kuna matakataka haya.
Ila hapa kwa nani?
Hapa si kwako kwenye kiwanja.
Ambako nani mchafu?
Kama sisi tumepanga.
Nani mchafu? Musa, hapa kwa nani?
Eh? Hapa ni kwako.
Mchafu nani? Asante sana kwa matusi yako.
Mimi sijakwambia wewe.
Asante sana kwa matusi yako.
Mimi
Kwa hiyo wewe Musa, ukipita na mwanamke wako huwa mnanisema mwenye nyumba yetu mchafu.
sijafanya hivyo, na ndo maana.
Basi mimi kwa wema, ili tusikosane, rudisha pale. Ayo, rudisha pale madini uliochukua pale, rudisha. Hapo tutakuwa tugombani.
Sasa madini gani nimechukua pale wakati nimetoa tu makaratasi haya, majani haya maboksi maboksi.
Eneo hili sio la makaratasi Musa, mimi nalijua eneo hili, eneo hili lina madini. Kokote tulikosimama, unaona hapa? Hapa kuna urea. Hapo ulikokaa kwenda hivi chuma. Pale dhahabu nyekundu. Ukija hapa rubi. Eneo hili lote lina utajiri. Ila mimi nasubiria nifike miaka 90 ndo nianze kudili navyo. Ila wewe na tamaa zako leo unaamua basi rudi. Haya sawa.
Haya.
Katika milioni 50, kwa sababu wewe ganji yako macho kuona, chukua 20 nige milioni 30.
Haya, mimi nimeweka haya. Haya, labda unisearch hapa labda kwamba kuna sehemu kama nimeweka hayo madini. Sasa nimeweka wapi?
Mimi mwizi. Musa mimi mwizi.
Sio kama mimi mwizi kwa hapana.
Musa mimi mwizi. Umetoka kuniambia mchafu, sasa hivi mimi mwizi. Musa unanitukana kwangu.
Mimi si nimekwambia nini? Sasa kutokana na mtoto.
Unanitukana unaniambia mimi mwizi. Kwa nini kusachi?
Nimekwambia hivi. Si ili uangalie kama kuna madini nimechukua.
Mimi muongo kwa hiyo.
Sasa madini mimi.
Jamani, jamani, jamani. Umetoka kuniambia mimi mchafu, umetoka kuniambia mimi mwizi, sasa hivi mimi muongo. Musa, hama.
Sasa hapa kuhama kufanya usafi.
Hama nyumbani kwangu, hama. Mimi siwezi kukaa na mtu kumbe ananiona mimi mwizi, ananiona mimi mchafu, ananiona mimi muongo. Ili tusije tukakosana, hama nyumbani kwangu.
Sasa kufanya usafi faza kweli, kuipenda nyumba, kuipenda mazingira.
Musa umezidi, unaipenda nyumba yangu, babako hajajenga mjini, hama. Yaani tafsiri ya kusema unapenda nyumba yangu ina maana mimi naichukia. Unaombea siku moja nife wewe umiliki. Hama.
Yaani
Hama.
lakini sasa kwa mfano kama hapa.
Hama. Unahama.
Hapo unaweza kukuta kipindupindu kaja ikasababishwa kipindupindu.
Unahama. Unahama. Unahama.
Kwa hiyo kosa la kuwa.
Musa, unahama. Haiwezekani mimi uniambie mchafu, haiwezekani mimi uniambie mwizi, haiwezekani mimi uniambie muongo, tena haiwezekani zaidi ukaniambia mimi siipendi nyumba yangu. Unahama.
Lakini sasa
I say go away. Go away. Na hili alina kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe una genge la uhalifu.
genge la uhalifu nimelitoa wapi mimi?
Una genge la uhalifu.
Genge la uhalifu nimelitoa wapi mimi? Wewe ushakuona navuta hata sigara mimi?
Ehe, una genge la uhalifu. Jana umekuja na mdada ana bleach, ana tattoo. Unahama.
Sasa mtu kuwa na bleach na tattoo ndo
Ana wei, yule ni mhalifu. Unahama.
uhalifu wake kafanya nikakosea wapi?
Nani?
Kama uhalifu.
Kuna mtu kama yule anaweza akawa sio jambazi? Mtu ana bleach, ana tattoo, ana wei, anaweza asiwe jambazi? Umeanza kuja na majambazi nyumbani kwangu, alafu unasema eti mimi siipendi nyumba yangu, unaniambia mimi muongo, unaniambia mimi mwizi, unaniambia mimi mchafu. Unahama. Huku na siku utakuja kusema tu kwamba chumba hakijatengenezwa vizuri, mara bati zimepangiliwa vibaya, madirisha yanapitisha hewa kidogo, mwenye nyumba msuli wake siupendi, sitaki. Hayo yote kabla hayajafika.
Lakini mimi hapa nimefanya kwa upendo tu. Kwa upendo.
Kwa mimi nina chuki.
Kwa sababu gani?
Mimi nina chuki.
Mtu unavyoona mazingira yako yaliyokuzunguka.
Mimi nina chuki.
Hapa tuingiza nyoka ndani hapa kwa
Mimi nafuga nyoka.
yani kwa sababu kwa mazingira kama haya.
Musa, unanigombanisha na mali asili. Mimi nafuga nyoka.
Yani mazingira.
Musa, mimi nafuga nyoka. Au unahama. Mimi kugombana na serikali sipendi. Unahama. Kwanza biashara
Yani ni kwamba sio wewe unafuga nyoka.
unazofanya sitaki.
Biashara gani mimi nafanya? Mimi na
Una genge la uhalifu.
kwanza mimi nimesema hivi, umeona haya majani?
Una genge la uhalifu, alafu unakuja kuniambia mimi nakula majani.
Nasema haya majani yanaweza kusababisha wadudu kama nyoka akaingia ndani.
Ehe. Wadudu gani? Kwa hiyo mimi nafuga nyoka. Nimeenda pale misituni, nimeiba nyoka, kugombana, unataka kunigombanisha mimi na mali asili. Musa, unataka kunigombanisha na mali asili. Musa, umevuka mipaka yako. Unahama. Mimi ninachokisema hivi, unahama. Mtafute dalali aliyekuleta, mkatafute nyumba sehemu nyingine. Hilo tu.
Sasa mtu kama vile mtu unakuja kama vile machafu matakataka kama vile mtu unashindwa kuona.
Nani kakwambia matakataka? Nani kakwambia matakataka?
Sasa mtu sababu ya kuama mtu
Hii ni zoo. Hii ni zoo. Ita gari, ita gari. Unaelekea huku. Ita gari. Pandisha hivi, ita gari. Ita gari, unahama.
lakini sasa pesa ningie hata miezi miwili ya kutafuta chumba kingine sehemu nyingine.
Ya nini? Ya nini? Miezi miwili ya nini? Muite dalali mkapange sehemu nyingine, toa vitu vyako, weka nje. Mimi nakupa leo kibali cha kuweka vitu vyako nje ndani ya masaa 3 tu.
Lakini kodi yangu si bado ipo pale au?
Kodi ipi? Kodi ipi? Kodi ipi?
Kwani kodi kwani maiza kwani muda wangu pale?
Unazungumza kodi ipi? Kodi ipi unazungumzia? Umemtusi mwenye nyumba. Kodi ipi unazungumzia?
Nimekutusi muda gani?
Kama unamtusi mwenye nyumba, hapo hapo mkataba unaisha. Umeniambia mchafu, hilo tusi. Umeniambia mwizi, hilo tusi. Umeniambia mimi siipendi nyumba yangu, hilo tusi. Umeniambia mimi muongo, tusi kubwa kwetu. Unahama na kodi hairudi. Na kingine na kushtaki kwa sababu una genge la uhalifu.
Genge la uhalifu lipi bwana faza bwana?
Umekuja na mwanamke ana bleach, ana wei, unahama. Naletea mimi wahuni. Shit.